Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Ismaili Samueli na shuhuda mbili tu.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza,
Wa kwanza mimi nilikuwa na mtu nilimpa bodaboda akawa ananidhulumu, nikawa namnyang'anya. Nikawa naitumia mimi, nikakutana na kaka mmoja hivi, yani ni mkubwa sana serikalini. Akaniambia mimi nataka unioe. Ananiambia mimi sasa mimi nimuoe yeye. Nikamwambia nikuoe kwa wewe si mwanaume, nikuoeje sasa?
yani ni wa kiume afu anasema
Wa kiume ni mtu mzima kabisa, yani yuko serikalini yani. Ananiambia mimi nataka nimuoe. Sasa nikamwambia nitakuoaje wakati wewe mwanaume? Akasema bwana mimi nitakufanyia vitu vizuri, nitakununulia gari, nitakununulia kiwanja, kila kitu. Wewe ni sikilize ninachokwambia. Basi baada ya hapo tukaenda kwenye hoteli moja, akanipea hela ndani, akanambia Ismaili nakuomba. Baada ya hapo akaanza kunifanyia mimi uzendo ukanishinda, Yesu akatokea, umeme ukakata, akaanza kulia kweli yani.
kakata umeme pale pale.
Akakata umeme.
Makofi tena mazito na vigelegele vya kutosha.
Umeme ulivyokata akaanza kulia, mara anasema Ismaili hujanifanyia haki. Akanikatia kadi namba sasa. Baada ya hapo mimi nikaitupa njiani na mambo sikufuatilia. Kadi na shuhuda
Kwa Yesu akamwokoa, sasa ikaishia pale pale.
akawa ameniokoa Yesu, mimi namshukuru sana. Baada ya hapo shuhuda ya pili kupitia kadi hii, mimi nimgundua mtesi wangu ndani ya familia.
Kadi ipi?
Kadi ya msingi ninayo hapa.
Kadi ya ujenzi wa msingi wa ngome ya Yesu.
Ujenzi wa msingi wa Ngomeni.
Ehe.
Kanifichulia mtesi wangu, yani ambao sikutegemea, ambao kamtafuna baba yangu mimi, huyo mtesi.
Kakufichuliaje sasa Yesu?
Kanifichulia, kamleta kabisa live, nilikuwa naomba. Baada ya kuomba nilikuwa nakanyaga kabisa, nilivyomuona nakanyaga, namkanyaga, kumbe nakanyaga hewa. Baada hapo alivyomleta nikasema, kumbe ndio huyo anaonitesa hivi. Maana nilikuwa na ameonekana moja kwa moja.
Mtesi ameonekana moja kwa moja. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine nzito
Bwana
Sasa bwana mkubwa alikutana na mtu anataka amuoe.
hapo.
Dunia imeisha, sema amina ya radi.
Amina.
Hebu hiyo sema hiyo roho ife kwa damu ya Yesu.
Hiyo roho ife kwa damu ya Yesu.
Sema tunailani ndani ya familia, tunalani kwa watoto wetu wa kike na wa kiume, haina nafasi tena kwa jina la nani?
Tunailani ndani ya familia, tunalani kwa watoto wetu wa kike na wa kiume, haina nafasi tena. La Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Kwa damu ya nani? Ipotelee mbali kwa jina la Yesu. Tuendelee.
Amen.